Hello, mambo vipi? Karibuni tena leo kwenye YouTube channel yangu, na siku ya leo nitaenda kuwafundisha jinsi ya kufanya zile lips zinazochanika. Mtu unakuta zinachanika hadi zinatoa damu, zinakuwa kavu. Vile vile unakuta mtu anataka kuwa na lips za pink zenye rangi nzuri zinazoteleza, zilizo soft. Vitu tunavyotakiwa kuwa navyo sio vingi hata. Tunatakiwa kuwa tuna majani ya chai kama haya hapa. Haya majani ya chai. Tunatakiwa kuwa na tango, slice za tango kama hizi. Tunatakiwa kuwa tuna maganda ya ndizi kama haya kawaida. Vile vile tunatakiwa kuwa na asali mbichi kama hii hapa. Kitu kingine tunachotakiwa kuwa nacho tu ni maji kwa ajili ya kulowesha jani letu. Kitu kingine tunachotakiwa kuwa nacho ni sukari, brown sugar, unaweza kutumia sukari yoyote ulionayo nyumbani. Kitu kingine tunachotakiwa ni kuwa na mafuta kwa ajili ya kumoisturize midomo yetu. Unaweza ukatumia Vaseline oil kama ukiipata, ni nzuri sana. Mimi nilikosa, lakini hata haya Bodrine maana ni yana ugumu fulani, ni mazuri sana. So jinsi ya kufanya, tunaanza na treatment namba 1. Njia yetu ya kwanza kabisa, tutachukua jani letu la chai, then tunalilowesha kwenye maji kama hivyo. Likisha kwisha kulowana kama hivi, unaweza ukaona limelowana vizuri, then unaweka kwenye lipsi zako, afu unakuwa kama una scrub taratibu kidogo kidogo kwa muda kama wa dakika 5. Unakuwa umeliacha hapo huku una scrub taratibu, then unatoa. Ukishatoa, hiyo ni treatment number 1. Unajua na ni vitamins zilizopo kwenye majani zitasaidia ngozi yako kurudi na kuwa laini zaidi, tofauti na vile kuwa ilivyokuwa ngumu. Njia ya pili ni tango. Kipande cha tango kama hiki, unakuwa una scrub ile sehemu yenye tatizo, una scrub taratibu taratibu, then unaweza ukabandika ili tango tena. Sasa mimi nawashauri kama mtu una weusi chini ya macho afu unatengeneza na lips zako, slice za tango si ni nyingi kama hizi, chukua slice moja bandika jichoni, na hii bandika jichoni, then hii nayo bandika wapi? Mdomoni. Utakuwa umetibu kwa pamoja weusi chini ya macho, vile vile utakuwa umetibu lips zako kuwa laini. Hiyo ni treatment ya pili. Treatment namba 3, tutatumia hii ganda la ndizi. Unakuwa una scrub hivi vilivyopo hivi, ni vizuri sana kwa ajili ya kufanya ngozi kuwa laini. Hivi vinavyopatikana humu kwenye ganda la ndizi. Una scrub taratibu taratibu. Baada ya hapo unachukua, baada ya kuwa umefanya hizi treatment zote hizi mbili na hii ya tatu, unakuwa huoshi mdomo wako. Baada ya hapo unaenda kusafisha sasa na maji ya uvuguvugu. Ukishakwisha kusafisha, kitu kingine unachotakiwa kukifanya, unachukua sasa hii ndo ya pili. Chukua asali yetu ndo hii. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua tu kiasi kidogo cha asali kama hii, then unapaka lipsi zako. Baada ya hapo unachukua sukari kidogo, unabandika hizo sehemu ulipopaka asali. Ulipopaka asali unabandika na hiyo nini, hii sukari. Then unaanza sasa, kama unaweza ukatumia mswaki kama una scrub taratibu kwa muda kama wa dakika 10, then unaweza ukanawa na maji ya uvuguvugu. Baada ya hapo, kitu kingine unachotakiwa kukifanya sasa, unanawa na maji ya uvuguvugu. Baada ya kunawa, unachotakiwa kufanya, unachukua tu kiasi kidogo cha mafuta kama haya, mimi natumia haya Bodrine, lakini kama utakuwa na lip balm ni sawa, au Vaseline. Kuna mafuta tunaitwa Vaseline, tuna mfuniko wa blue tuzuri kweli. Kwa hiyo unachukua tu kiasi kidogo kama hiki, zenu unapaka lips zako, zitakuwa laini na zenye kung'aa na kupendeza sana. Au kama hutakuwa na hii Bodrine, unaweza ukatumia mafuta ya nazi kama haya kidogo tu unapaka ili kufanya lips zako zisiwe kavu. Na kama una hili tatizo, usizoee kuacha lips zako zikiwa kavu, jitahidi lips zako kukaa moisturized muda wote. Ni hayo tu nitaka kushare na vipenzi vyangu, nawapenda sana. Please subscribe, like, share, ni feel mtu usiogope kushare. Unaweza ukashare video yangu kwa rafiki zako kwenye magrupu ya WhatsApp ili na wenyewe waweze kujifunza zaidi. Nawapenda sana na wakaribisha sana kwenye chaneli yangu. Haya, bye jamani.